Baba wakati alikuwa na campaign alikuwa amesema hivi, in agriculture atatengeneza airport kule North Eastern, nyama itakuwa inachinjwa ikipelekwa kwa market. Leo sasa hivi iko mtu anaitwa Linturi amekuja na sera kwamba atataka kutengenezea vijana kazi. Hiyo ni uongo. Mtahangaika mpaka mjue ni kiongozi mgani mnafaa mchague. Mimi nilikuwa na baba na dakika mwisho ndawaambia tulikuwa na baba na tutabaki na baba. Na mpaka dakika mwisho 2027 tutasimama na baba. Haya. Kulikuwa na mada ingine about maandamano. Maandamano tunataka baba akuje.
Hakukuwa na maandamano, majadala ya maandamano.
Ni gani? Si mlikuwa mmesema mtu
Hakuna. Hakukuwa. It was not true.
It was not true. Okay then, sawa. Haya. Nitaenda kwa ile mada about corruption here in Kenya, ambapo unasikia kiti inataka kununulia 1 billion. Wakenya mmekuwa watu wa kuwa na akili ndogo kusahau vitu zinapotendeka hapa kwetu hapa Kenya, mnaenda mnachagua kiongozi asiyefaa. Mfano, nitafunua kitabu kimoja hapa NYS, kulikuwa na madam alikuwa amesimamia NYS, alikuwa anauza bairo shilingi 800. Bairo yenye sisi tukinunua kwa duka ni 10 bob. Corruption iliendelea pale mpaka sasa, hata hivi NYS haipo. Kwa hivyo wale watu wa Siaya, kama mtachangamka mapema, mko kwa shimo la tewa, mtasikia uzito. Asanteni sana, ni hayo tu.